Aha, mambo ni moto kweli kweli. Bwana vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango huu mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na fresh, mambo na balabala kama kawaida. Niko hapa kuletea habari nzito kweli kweli, na hii ni habari ambayo tunakuhusisha show ya Harmonize katika nchi ile ya Marekani na dili ambalo amelipata kutoka nchi ile ile ya Marekani katika tour yake ile ya Harmonize World Tour. Bwana, kuna dili ambalo amelipata Harmonize ikionyesha wazi kwamba Harmonize ameonyesha kukubalika katika nchi ile ya Marekani, na siku sio nyingi ataweza kufanya show kubwa kweli kweli katika nchi ile ya Marekani, tofauti kabisa na tour yake ile ya Harmonize World Tour. Hakikisha tunakote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani lingine ambalo amelipata kutoka kwenye hilo dili lingine kutoka kwenye nchi ile ya Marekani. Na pia vile vile hakikisha unabonyeza nyekundu hapo kwa subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya wewe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina ni Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hili ni dili ambalo amelipata kweli kweli Harmonize, na hili ni dili kubwa kweli kweli. Yaani Harmonize mwaka huu atawaua watu wale wa WCB na wataua wale watu wa Kings Music. Inaonyesha wazi kwamba Harmonize kwa sasa hivi amekubalika kweli kweli katika nchi ya Marekani na mpaka anapata madili mengi mengi katika tour yake ile ya Harmonize Tour. Labda tu nikukumbushe mpenzi mtazamaji kwamba kwa sasa hivi Harmonize ameshatembelea mikoa minne katika nchi ya Marekani. Ametembelea Ohio, ametembelea pia Texas na pia vile vile ametembelea Phoenix, na juzi kati tu hapo tarehe 23 ametembelea katika mji ule wa Malaya katika nchi ya Marekani, nazungumzia Las Vegas, Nevada. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kuonyesha wazi kwamba baada ya kutoka kwenye show siku ile ya tarehe 23 ndio akapata ile deal lingine kweli kweli, na hili ni deal kubwa ambalo halijawahi kutokea kwa upande ule wa Harmonize katika tour yake ile ya Harmonize World Tour. Bwana, sasa hichi ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi kuona wazi kwamba Harmonize amepata dili kutoka nchi ile ya Amerika ndani ya tour yake ile ile ya Harmonize World Tour. Yaani hapa nazungumzia dili jipya kabisa kutoka kwenye ile nchi ya Marekani tofauti na ile dili la Harmonize World Tour. Bwana, kuna dili hili ambalo amelipata linafahamika kwa jina la Live in Boys ID. Hili ni bonge moja la dili ambalo wadhamini wake ni wakubwa kwelikweli katika nchi ya Marekani na wamempa shavu Harmonize kutokana na kwamba ameweza kuperform katika jiji lile la Las Vegas vizuri, ndio maana ameweza kupata dili hili kutoka kwenye ile nchi ya Marekani. Na hao jamaa Live Boys ID wanapatikana katika jiji lile la Las Vegas katika nchi ile ya Marekani. Ndio maana wameweza kuona wazi kwamba Harmonize ana kipaji kikubwa, na ndio maana wamempa dili hili ili mradi tu aweze kuwasha moto na kushambulia jukwaa siku hiyo tarehe 15 mwezi wa 10. Na hii show itafanyika siku ya tarehe 15 mwezi wa 10 katika siku ya Ijumaa. Itafanyika pale katika ukumbi ule unafanyika kwa jina la Asana Climbing Gym, ambayo itakuwa ni bonge moja la ukumbi na ni bonge moja la ukumbi katika nchi ile ya Marekani katika jiji lile la New York City. Hivyo basi watu ni wengi ambao walikuwa wakishangaa kuona wazi kwamba Harmonize ana tabia ya kupata dili tofauti tofauti ndani ya nchi tofauti tofauti katika tour zake, na tuna wazi kwamba hata alipoenda kule South Africa alishapata dili lingine likihusisha baada ya tour yake ya South Africa akapata dili lingine tofauti kabisa na dili ambalo aliendelea kule katika nchi ile ya South Africa. Sasa hili ni nyingine kabisa, ni jipya kabisa na halijawahi kutokea, kwa sababu Harmonize baada ya kutumbuiza katika nchi ile ya Marekani katika jiji lile la Las Vegas ameweza kutumbuiza vizuri, na ndio maana ampata mashabiki wengi na kudhaminiwa na watu wakubwa kutoka kwenye lile lile jiji la Las Nevada. Bwana, sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiuliza kiingilio ni shilingi ngapi kumuona katika tukio hilo la Live in Boys ID, kwenye huo tamasha la Live in Boys ID kiingilio shilingi ngapi? Kwa kawaida yani jendo unazungumzia hapa ni dola 50. Dola 50 ukikalculate ni sawa sana kama na 122,000 hivi au 23, lakini kwa VIP ni dola 100, yani hapa nazungumzia 213,000 au 223,000 ukipiga kwa rate ile ya 2318 kwa pesa za Kitanzania. Hivyo basi hizo ni dola ambazo zitahusika katika kiingilio cha kwenye show hiyo ya Live in Boys ID katika lile tamasha la Harmonize. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakimpongeza Harmonize kuona wazi kwamba amezidi kukua na anazidi kufanyika muziki wa Bongo Flava mbali zaidi na kwenye kila kona za panzi za dunia. Bwana, sasa tunaona wazi kwamba kuna huyo hapa la Duli Boniface anasema kwamba Harmonize unazidi kutanua mwigo wetu wa muziki wa Bongo Flava na kupeleka mbali zaidi katika nchi ya Marekani. Pia kuna mwingine huyu hapa Afrika la Crispin Boss anasema kwamba Sikutegemea kama Harmonize utapata shoka kubwa na nyingine tofauti na hiyo ya kwako ambayo umeendea katika nchi hiyo ya Marekani. Pia kuna mwingine huyu hapa kwa jina la Steven Mtembele anasema kwamba Harmonize nakukubali sana kaka, piga kazi. Inaonyesha wazi kwamba watu wengi wamekuwa wakimsupport Harmonize kwa kile kitu ambacho anakifanya, hata mashabiki wake basi wamekuwa wakimpa pongezi na wakimpa hamasa sana sana pindi tu anapofanya show nzuri katika nchi ya Marekani. Sasa kuna huyu dada anafahamika kwa jina la Caribbean Queen. Watu wengi wamekuwa wakimuona katika picha za Harmonize, ikionyesha wazi kwamba yeye kama yeye anazidi kusupport muziki ambao wanafanya Harmonize na ndiye aliyemsababisha mpaka akapata dili hili la Live in Boss the ID. Huyu Caribbean Queen bwana ni dada fulani hivi mwenye asili ya Black America, lakini anaishi kule kule katika nchi hiyo ya Marekani na anaishi katika mji ule wa New York City. Sasa huyu Caribbean Queen ndiye mtu ambaye amesababisha mpaka ameweza kupata dili hili Harmonize, yani ameweza kukutanisha wafadhili na Harmonize, na pia vile vile yeye amekuwa kama mtu wa katikati kuunga watu wawili, kumuunga Harmonize na kuunga na wafadhili au ambao wamesupport mpaka Harmonize ameweza kupata dili hilo katika nchi hiyo ya Marekani katika kitongoji hicho cha New York City. Sasa huyu Caribbean Queen bwana, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ni baby mama wake, baby mama wake Harmonize, ndio maana anaweza sana kumsupport Harmonize kwa kila hali, lakini ukweli ni kwamba Caribbean Queen sio mtu ambaye yupo na mahusiano na Harmonize, lakini tu ni mtu ambaye anasupport kile kitu ambacho anakifanya Harmonize na anapenda ule muziki ambao anafanya Harmonize kwa kiasi kikubwa sana, ndio maana anazidi kusupport kwa kila hali na kila jambo kwa upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Boy. Inaonyesha wazi kwamba Caribbean Queen sio mpenzi wa Harmonize. Watu wakae wakijua hilo kwamba sio mpenzi wake na ni mtu ambaye anasupport tu muziki wa Harmonize kwa kiasi kikubwa katika nchi hiyo ya Marekani. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea kingine ambacho kimeshangaza watu wengi, ni kuonesha wazi kwamba watu wamekuwa wakijiuliza kwamba inawezekana vipi Harmonize ataperform show mbili ndani ya mwezi mmoja. Yani show kuna hii show ya Harmonize World Tour na kuna hii show nyingine ya Live in Boss ID. Inawezekana vipi ataperform vipi kutokana na kwamba muda atabalance vipi? Lakini muda ambao amearrange au ambao ameupanga vizuri kweli kweli, kuonyesha wazi kwamba yeye kama yeye ameplani kila kitu ambacho kimekaa sawa katika mipango yake hiyo ya kufanya show katika sehemu mbili tofauti na pia vile vile katika hiyo miji tofauti tofauti katika nchi ya Marekani. Siku tarehe 1 mwezi wa 10 atafanya show katika mji ule wa New York City, na hiyo siku itakuwa ni Ijumaa, na pia vile vile atapumzika baada ya hapo siku ya tarehe 15, siku ya Ijumaa nyingine, wiki mbili mbele, ndipo atafanya show nyingine katika mji mwingine. Yani hapa nazungumzia ile show nyingine ya Live in Boss ID ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 15 mwezi wa 10, na siku itakuwa siku ya Ijumaa, na muda utakuwa ni muda wa saa 7 mchana na show itaanza saa 8 mchana mpaka majogoo. Bwana, kwa watu wakae wakijua kwamba Harmonize muda wake ameupanga vizuri, ndio maana ameweza kukubali hilo dili la upande mwingine kutoka kwa Caribbean Queen na kutoka kwa wafadhili ambao wanajihusisha na Live in Boss ID. Au ni jamaa ambao wanapatikana katika lile jiji la New York City. Bwana, Harmonize anazidi kutisha na anazidi kuwakilisha vizuri katika tasnia yetu ya Bongo Flava katika nchi tofauti tofauti katika nchi hiyo ya Marekani na katika bara hili la dunia nzima kwa ujumla, katika mziki wa kizazi kipya na katika mziki huu wa kizazi kipya. Sasa upande wa pili na upande wa tatu waweze kujipanga vizuri kweli kweli. Nazungumzia hapa upande wa pili nazungumzia WCB na upande wa tatu nazungumzia Kings Music. Waweze kujipanga vizuri kwa sababu kijana huyu wa Konde Boy anakuja flesi sana sana na anakuja moto kwa kasi kweli kweli, kuonesha wazi kwamba yeye amepania kufanya kitu ambacho na amefanya kitu ambacho italeta mageuzi katika muziki wetu wa Bongo Flava ndani ya miaka hii ya karibuni. Hivyo basi wakae mkao kula na wakae kujipanga vizuri kuonesha wazi kwamba na wao wapo tayari kupigana vita na Harmonize ili mradi tu muziki wa Bongo Flava uweze kukua na uweze kufika mbali katika nchi tofauti tofauti katika bara hili la dunia. Bwana, sasa kisha unaondosha comment yako kuhusu swala hili wewe na Harmonize, unaonaje kupata show hii baina ya Harmonize World Tour na hii Live on Boss ID, au wewe kwa upande wako unaonaje? Na pia vile vile kisha like na share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo ndipo subscribe. Bwana, mimi langu jina ni Chapo, I'm out. Peace. Bye bye.